Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa, nikukaribishe sana ndugu katika Kristo. Tumkaribishe Roho Mtakatifu atufundishe somo hili fupi. Ninaamini baada ya kusikiliza somo hili kuna kitu utakuwa umepata, itakusaidia sana katika nyakati za mwisho na katika safari yako ya wokovu, kuendelea kulifua vazi lako. Haleluya, mtu wa Mungu. Tupo kipindi cha kufua vazi. Haleluya. Tunapofua mavazi tunapunguza ule uchafu, zile dhambi, ili vazi letu liwe safi. Kama kimwilini tukisema, tukija katika mwili wa damu na nyama, ulimwengu wa mwilini, vazi linavyokuwa chafu, yani kwa mfano vazi ni jeupe afu likaja likaingia doa, lile doa halitoki siku moja, otherwise ulazimishe kwa hizi detergent, lakini kwa kawaida tu, sisi sasa Mungu wetu sio wa kulazimisha, Mungu wetu anataka mambo yaende taratibu, kwa utii. Sasa kikawaida unapofua lile vazi taratibu, lile doa kadi siku unavyozidi kulifikicha, taratibu ile doa linafifia, linafifia, mwisho wa siku linakuwa linatoka kabisa, na ndio hivyo Mungu anavyotufichulia zile siri za shetani, mbinu za shetani. Lengo na dhumuni sio kwamba tujue afu iishie hapo, hapana. Anataka tufanyie kazi, yani tusiwe wasikiaji tu, tuwe watendaji pia. Kwa hiyo unaposikia maarifa fulani, unaposikia kitu fulani ni machukizo mbele za Mungu, unaposikia kitu fulani ni dhambi, ulikuwa ujui, sasa Mungu anataka sasa umepata ufahamu. Hapo mara ya kwanza alikuwa anachukuliana na wewe tu kwa sababu ulikuwa ujui, ulikuwa upate madhara, upate chochote kwa sababu ulikuwa ujui, Mungu anakulinda hivi kwa neema yake. Lakini sasa umeshajua, anataka uachane na hiko kitu, ufue vazi lako, utoe hilo doa, uifute hiyo dhambi, ili vazi lako liendelee kutakasika kadi siku zinavyoenda mbele. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika nguvu zako Bwana majeshi, Roho Mtakatifu. Tunakuomba Bwana ukatufundishe katika somo hili fupi. Naamini baada ya hapa Mungu tutapata maarifa ambayo yatatusaidia katika safari yetu ya wokovu. Kila roho za vipingamizi, roho za ubumbwazi, roho zote za kutilia mashaka, tunazikamata na kuzifunga, tunaziseta kuzimu, tunazichoma moto wa Yesu. Kila roho chafu, roho yote ya ugumu wa moyo tunaisambaratisha kwa moto wa Yesu. Asante Bwana majeshi, tunaitoa damu yako ya ushindi, damu ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu hai, iliyomwagika msalabani Kalvari pale. Tunajifunika Bwana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Baba tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, katika jina la damu ya Yesu tunaomba tukiamini, amen. Somo hili tunatoka katika Samueli sura ya 12, tunaanza kuanzia mstari huo wa 23. Yes. Nitasoma kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Samueli anasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Haleluya. Anaendelea kusema, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Haleluya. Somo linaanzia hapo kwamba huyu ni Samueli, alikuwa anaambia wana wa Israeli kwamba wao walimkataa Bwana. Historia ni huko nyuma, ukisoma vizuri utaelewa kwamba mpaka anakuja anasema hivi ilianzia wapi, kwamba Mungu awaletee mfalme ambao atakao waongoza. Anasema kwamba asimtende Mungu dhambi kwa sababu gani? Kwa kuacha kuwaombea ninyi. Inamaanisha usipoombea wale watu ambao Mungu amewaweka, amewaleta chini yako, amekutanisha nao. Mungu anaweza kukutanisha na watu mbalimbali katika safari ya wokovu. Inaweza ikawa ni kanisani, umekutanishwa na mtu fulani. Sasa Mungu atasema na wewe. Yaani kabisa Roho Mtakatifu atakushuhudia huyu mtu muombee kutokana na kile kiwango chako cha rohoni kilivyofikia, kwamba maombi yako yatafanyika msaada kwake yeye. Haleluya. Anaweza akakuletea ndoto kwamba mchungaji kuna dhambi inamuotea malangoni mwake. Maybe hiyo dhambi ni dhambi ya uzinzi. Sasa mara nyingi unakuta katika ile hali maybe ya uchanga au kutokuelewa, kutokumuelewa Roho Mtakatifu, tutasema moja kwa moja kwamba mchungaji amezini. Kumbe Mungu anakuletea ile ndoto ya uzinzi juu ya mchungaji, anataka umuombee kwamba hiyo dhambi inayomotea mlangoni mwake isimvae, isimshinde. Mara nyingi hawa wachungaji wanakuwa wanawindwa. Sasa Mungu atawaonyesha, atawatumia baadhi ya washirika. Ndio tunajua kuna maombi yale ya kanisa, lakini kuna maombi mtu binafsi binafsi, kwa sababu ndani ya kanisa tupo wengi na kila mtu na kiwango chake cha rohoni. Mwingine kiko juu, mwingine kipo kati, mwingine ni kabisa ndio kwanza anaanza, hana viwango vyovyote. Kwa hiyo sasa Mungu, kwa wewe ambao umebahatika, umeneemeka, uko katika viwango vya afadhali, ambao hata ukiomba maombi yako yanaleta majibu, una maarifa, Mungu atakuletea baadhi ya watumishi uwaombee. Sasa wengi tunaota, leo nimemwota mtumishi fulani, imeishia hapo. Kumbe alitaka Mungu uingie magotini. So useme tu kwamba nimemwota nabii fulani, amepata 1 2 3, Mungu amsaidie. Mungu amsaidie, ingia magotini, yani wewe kupitia maombi yako ndio yule atapata msaada, kwa sababu usipofanya hivyo, Samueli anatuambia hapa, utakuwa umemtenda Mungu dhambi. Haleluya.
Sasa yamkini umeonyeshwa, umeoteshwa ndoto nyingi, umeletewa maono kuhusu watumishi fulani, ombea huyu, ombea huyu, lakini wewe hutaki. Maybe sio kwamba hutaki, lakini huna tu hayo maarifa. Unakuta unasema naomba tu ufafanuzi wa hii ndoto, unaelezewa lakini inaishia hapo. Au unaota unasema ai Mungu asante, unakemea kemea basi. Yaani yule mtumishi unamwacha ana hang. Huja hata kulitaja jina lake mbele za Mungu. Hiyo ni dhambi. Haleluya watu wa Mungu. Hiyo ni dhambi. Yesu alikuwa kielelezo. Yeye mwenyewe Yesu anatuombea. Tukisoma pale katika Yohana, ukifungua sura ya 17 kuanzia mstari wa 9 inasema, mimi nawaombea hao, Huyu ni Yesu anasema kwamba mimi ninawaombea hao, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Yesu yupo anatuombea. Kwa sababu sisi tunaitwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tunabidi tumfuate yule mkamilifu. Yesu ndo alikuwa ameshinda majaribu, yeye ndo mkamilifu, yeye ndio mtakatifu. Tunabidi tumfuate. Sasa kama sisi wanafunzi atuombee wale ambao Mungu ameweka chini yetu, tunamtenda Mungu dhambi. Anaendelea kusema, kwa kuwa hao ni wako, Na wote, mstari wa 10, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Haleluya. Mstari wa 11 nasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yesu huyu anasema kwamba anatuombea. Yeye hayupo ulimwenguni, lakini sisi tupo humu ndani. Hatujatengamanishwa na ulimwengu. Bado kuna vitu viovu vingi, kuna vitu vya hatari sana shetani ameviweka kila sehemu, kila sehemu, karibia almost the whole world iko imetekwa na shetani. Sasa Yesu yupo kule anatuombea kupitia maombi yake, lakini sisi tunaoitwa wanafunzi tunakosaga kuombea ndugu zetu, kuombea wale watu ambao wanawekwa. Yamkini wewe ni umewekwa, kwa mfano let's say mimi hapa Mungu amenipa kibali nifungue group la maombi. Haleluya. Sasa mule Mungu ataleta watu special. Yaani mtu yote anaingia mule unakuta anakuja pale, anauliza, ninakuja namuingiza kwenye group. Sasa mpaka mtu amekuja, Mungu amemleta mwenyewe. Ninaweza sio kama ile unachukua link una share. Kuna ile mara kwanza nilikuwa na share link, lakini ninaweka link hakuna anayekuja. Lakini nikisema tu nisiweke link, watu wanakuja wenyewe. Naomba uniweke kwenye group. Sasa wale ni watu ambao Mungu amewaleta. Mimi nisipowaombea ninakuwa nafanya dhambi mbele za Mungu. Haleluya. Ninatenda dhambi kwa sababu ni watu ambao Mungu ameamini kwamba kupitia kiwango changu cha maombi nilivyo, nikiomba wale watu watapata msaada. Haleluya. Kwa sababu yeye ndo anayeokoa, lakini inahitajika tuombe kwanza. Hatuwezi tukapewa kitu ambacho hatuombi. Haleluya. Sasa yamkini wewe upo kwenye position kama ya kwangu, umepewa watu, unashangaa kuna watu wanakufuata tu, upo kanisani watu wanakufuata tu. Yaani mtu anashangaa akija mbele zako yuko free kufunguka kwamba mimi na changamoto 1 2 3. Kwa nini asiwafuate wengine wote ndani ya kanisa akaja akakufuata wewe? Mungu amekupa kibali mbele za wale watu kwamba ndiyo kuna mchungaji, kuna mama mchungaji, lakini wewe muumini wa kawaida mtu anakufuata, yuko free. Yaani yule mtu haoni ule wepesi wa kumfuata mama mchungaji kumwambia matatizo yake, lakini anaona kwamba akija kwako kukuelezea matatizo yako atakwambia niombee ndugu yangu, napitia changamoto. Sasa wewe unatakiwa uchukue ile jukumu, muombee. Usije ukasema hata mimi na matatizo yangu mengi kwa kweli. Matatizo yapo kila mtu, majaribu. Usije ukasema iko kitu. Mungu kamleta ili wewe uingie magotini umuombee. Haleluya. Kupitia maombi yako yule mtu atafunguliwa. Lakini imekuwa tofauti sana. Mtu akija kutuelezea matatizo yetu, unaangalia, unasubiria, unamsikiliza, afu unasema lakini nawe umekuwa mzembe, hauombi siku hizi. Mbona huji ibada za katikati? Umekuwa ni mzembe mzembe. Kuna milango utakuwa umefungulia wewe. Yaani tunakuwa wepesi wa kuhukumu. Na kati tumeambiwa tusihukumu kwa namna yoyote. Hukumu ni juu ya Mungu. Sisi tufuate maagizo, tuombeane, tupendane, tuweke upendo mbele. Yaani mtu amepondeka moyo anakuja kwako anatafuta faraja, ndio unazidi kumgongelea msumari. Kwanza wewe, unaambia kwanza wewe, yaani utakuwa tu umerudi nyuma. Yaani tupo wepesi wa kusema watu wamerudi nyuma. Mungu atakuletea mtu picha ya mtu kwamba huyu alikuwa ni mwana maombi mzuri, lakini anakuletea picha maybe ni ndoto kwamba yule mtu anapitia shida. Yaani hata kuomba siku hizi haombi. Sio kwamba yani ni mashambulizi, tupo tunashambulia, tupo vitani. Kwa hiyo mtu yote anaweza akadondoka akapanda. Hii ni safari. Kuna kupanda na kushuka. Hata mimi kuna kipindi kweli nawaambiaga wale wana maombi, jamani niombeeni, nina shida. Ninapitia 1 2 3, naombeni msaada wenu wa maombi. Yaani mashambulizi unarushiwa huku kanisani, sio nyumbani, kila kona ukigeuka, kwenye ndoa, kwa watoto, huko mashuleni kwao, kwa majirani, mishale mingi. Sasa unakuta na wewe kipindi hicho, yani kidogo kiwango chako kimeshuka. Sio kwa yani unakuta tu ni vile mashambulizi. Maybe shetani amekuzidi maarifa, kuna maarifa ambayo kuyagundua, sasa amekuovertake, amekushusha chini kiwango. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa utahitajika mtu ambaye amesimama kuombea.
Ninaambiaga mle katika grupu la maombi, naambia jamani, hii safari sio kwamba mimi nikisimama hapa ndio niko vizuri, hapana. Tunategemezana kwamba kama ilivyokuwa kwenye mapambano ya jeshini kwamba mmoja akidondoka yupo mwingine anasimama. Na ndio maana Yesu aliwatuma watu wawili wawili, wanafunzi wake wawili wawili, kwamba akidondoka mmoja mwingine anamshika mkono. Sio kwamba akidondoka mmoja yule mwingine atamkimbia atamcheka, hapana. Tunashikana mikono, tunainuana. Na ndivyo hivyo, si tunashikana mikono kwa njia ya maombi. Unakuta leo mtu amefanyika msaada kwako, kesho huyu atahitaji msaada kwako. Yaani tunashikana hivyo. Sasa isije ikawa wewe kipindi cha mwenzako anahitaji msaada ndio unaanza kumwambia wewe utakuwa umerudi nyuma tu. Utakuwa ni hivyo tu, umerudi nyuma, umemsahau Mungu. Yaani unamponda, unamdumisha, baada ya kumshika mkono muombe. Kwa sababu kuna kipindi na wewe utakuwa chini, utahitaji maombi yake, yeye atakuwa amesimama vizuri. Ni cycle, it is a cycle, inazunguka. Leo huyu kwake, kesho kwako. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tusipowaombea wale watu, tunafanya dhambi. Tunafanya dhambi. Biblia inatuambia katika Wafilipi 4:6 kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Yaani watu tunasumbuka sana. Mtu Mungu anakuonyesha kitu, anakuonyesha kwamba mtumishi mshirika fulani unaosali naye maybe anatumia nguvu za giza, yani ni mchawi, ni Freemason, ni pepo fulani ya kibinadamu. Na Biblia inatushuhudia kwamba vita vyetu ni vya rohoni. Sasa kwa kukosa maarifa tunawaendea wale watu mwilini. Tutaanza kuwatangaza huko kwamba unamwona fulani, mimi ninasema hivi, mimi mwenyewe ishai kunitokea. Mungu anisamee sana, mara kwanza nilikuwa sijui, ila recent namshukuru Mungu amerekebisha. Yani ndio hivyo tunavyoishi. Mara kwanza tunakuwa hatujui, lakini kadri siku zinavyoenda Mungu anatutengeneza, anatubadilisha, anazidi. Ndio maana tunaambiwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu. Neno linavyokaa kwa wingi inakuwa ni rahisi hata kwa Roho Mtakatifu kukukumbusha lile neno kwamba wewe, hivi vita ni vya rohoni, sio vya mwilini. Unavotoka hapa kumwambia kwamba Mungu amekuonyesha mtu fulani ni mchawi, unaanza kusema, unaenda kumfuata mwenzako, mshirika mwenzako, unaanza yani hapo mtaingiza na masengenyo. Unaanza kusema jamani, yule fulani mimi nimeonyeshwa kabisa, si mara moja si mara mbili, ni mchawi. Ndio Mungu akuonyesha. Sasa ingia, pambana naye rohoni. Unavokuja kunena nena maneno huku mwilini, hapo ni kukiri kushindwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Tusijisumbue kwa lolote. Yaani usijisumbue kwamba sasa ni mchawi ufanyeje, kwamba atakuroga, atawaloga, ataliangusha kanisa. Usijisumbue wewe, mfuatie huko rohoni. Tunapambana na watu kwa maombi na sio kwa maneno. Unapoanza kuongea hapo utajiangusha wewe mwenyewe, utamwangusha na mwenzako, mtasengenya, mtaweka chuki, mtaweka visasi hivyo. Haleluya. Na Mungu hapendi. Unaonyeshwa na sometimes ndio maana Mungu hataki hata kutufunulia kwa sababu anajua wewe jinsi ulivyo. Ukishaonyeshwa tu utaenda kutangaza. Fulani ni Freemason, fulani ni pepo mtu. Tuyaweke vifuani, tuyaweke huku, tulimbikize, tuwe ni watunza siri za ufalme wa mbinguni. Mungu hapo ndo atazidi kutuonyesha. Unapofunuliwa kitu Mungu anataka uombe, uombe. Kama yule ni mchawi, yani uwezo ukimfuata ukimwambia au unaweza ukamfuata mchungaji, ukamwambia mchungaji, bwana, kuna kiongozi fulani humu ndani ni mchawi, ni Freemason, hapo unakuwa umeshindwa. Umeenda kimwili zaidi. Unatakiwa uende kimaombi, rohoni. Unamhisi mtu fulani ni agent, muendee rohoni, nenda kwa maombi. Si tumeambiwa tusijisumbue kwa lolote. Yaani usijisumbue kwamba huyu mtu atafanya hivi, huyu mtu atafanya kitu fulani. Muendee rohoni, yapo maombi, yupo Mungu anaisikia, Mungu anayeona sirini. Kuna watu wanatilia mashaka, wanajisumbua kwamba huyu mtu anachokifundisha hapa anakifanyia kazi huko akiwa mwenyewe. Tusijisumbue kwa lolote, bali kwa kuomba, kwa kusali na kushukuru. Na haja yako, haja yako ni ipi ndugu yangu? Una haja kumtambua mtumishi fulani kwamba anachokihubiri anakifanyia kazi nyumbani mwake, au anakuja tu kutuhubiria hapa na yeye mwenyewe atendee kazi. Ingia katika maombi, Bwana atakuletea listi, yani atakuletea picha nzima kwamba huyu mtu ni 1 2 3. Huyu mtu usijisumbue. Kuna watu wana haja ya kujua kwamba hivi huyu ni mtumishi wa Mungu kweli au haya mafunuo ni mafunuo anatumia akili zake. Usijisumbue kwa lolote. Hiyo haja yako ipeleke mbele za Mungu. Mungu aitambue kwamba una haja ya kumjua huyu. Una haja ya kumjua huyu mdada wa Online Church. Nina haja ya kumjua Veronica Lucas. Ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu. Haya anayoyafunua ni ametoka kwa Mungu. Ingia magotini, muombe Mungu. Hivyo ndio tunavyoenda watu ambao tuko rohoni. Kama huwezi hivyo unaenda mwilini mwilini, basi wewe ni umeshindwa tayari, huna nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Nguvu za kwenda kila unachokiona unapambana rohoni, sio kuja mwilini. Haleluya. Sasa unakuta wengi tunashindwa, tunajiingiza kwenye matatizo. Na mbaya zaidi kama yule ni mtumishi wa kweli wa Mungu, afu wewe unaimwendea kimwili, yani wewe unajitafutia matatizo. Kwanza kwa sababu tumeona kuna watumishi wengi walisiwa vibaya. Walisiwa ni wachawi, kumbe ni mchawi tu kachukua sura yake kavaa, anakuja ndotoni, wewe mwisho wa siku unaenda kumhukumu yule. Sasa hapo inakuwa ni kazi kwako, unakuwa unamtenda dhambi Mungu. Haleluya. Sasa tumekuwa watu wa mwilini sana.
Hatutaki kuomba, hata wale watu tunaoletewa tuwaombee, hatuwaombei. Sasa ndugu yangu, anza kupiga, kaa chini, mwambie Bwana nilikosa. Kuna watu uliniletea nikashindwa kufanyaje kuwaombea. Nikabaki tu ninasema jamani, nimemwota mtumishi huyu yupo kwenye shida fulani. Ingia magotini muombee. Na sio mara moja, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Roho Mtakatifu, nipe nguvu, nikumbushe kila napoenda kuingia magotini nisiwasahau hawa watu. Kwa sababu ni kazi umepewa endelevu. Vita haiishi kwa siku moja, vita inaendelea, inaendelea mpaka Roho Mtakatifu akushuhudia kwamba hapa kiwango chako cha maombi kilipofika, basi unaweza ukapumzika kwa uka step down. Kwamba anaweza akapewa jukumu mtu mwingine, kwamba yule mtu yuko salama sasa. Sio umeomba mara moja siku imeisha. Hapana, endelea, mwambie Mungu huna nguvu za maombi. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze nguvu ya maombi, niombee watumishi wako unaoniletea, niombee watoto wako unaoniletea. Inawezekana ni ndugu yako, ni jirani yako, ndio ni mchawi, lakini Mungu anataka umuombee kwa sababu wewe mwenyewe mara kwanza haukuwa msafi. Kila mtu aliyekuja kuokolewa alikuwa kwenye hali mbaya. Kuna wengine walikuwa ni waganga, wengine walikuwa ni wachawi wenyewe, wewe mwenyewe ulikuwa ni mzinzi, na mbele za Mungu wote dhambi yote ni moja. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa kama wewe Mungu naye angesema kwamba akuache, ungekuwapo leo, yani ungekuwa umepata wokovu. Yani tujiangalie sisi, tuvae viatu. Hawa watu tunao wazinzi, sijui wezi, tunao humu mitaani tunaishi nao. Bado tuna ndugu zetu kule. Wachawi, sijui waganga, ni wengine ni hivyo. Sasa Mungu atakukumbusha. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba wewe mwenyewe ulitoka huko, Mungu hakukuacha mpaka sisi tumekuja kuokoka. Kuna watu ambao walikalishwa vikao, kuna watu ambao waliletwa mafunuo kwamba ombea huyu mtu fulani. Hivi hujawahi kuona katikati ya maombi? Mimi ishawahi kunitokea, sijui about you, I don't know about you, lakini mimi ishawahi kunitokea. Unakuta katikati ya maombi ninafumba macho ninaomba, ghafla inakuja vision, inakuja mtu, kwa mfano alishaletwa mdada hivi yuko kwenye kifungo, huyo mdada anahitaji yani za kimsaada. Sasa yani alikuwa ni tumeanza maombi ya toba, nikakatisha ile maombi, nikaanza kumwombea yule dada, nikamwombea, nikamwombea, umo umo umefumba macho. Baadaye Roho Mtakatifu akanirudisha tena katika toba. Yani unaletewa mtu humjui, humfahamu, unamuombea. Au unakutana kwenye ndoto, unaota ndoto, unasema jamani, nimeota ndoto lakini hao watu mimi sijawahi kuwaona. Hao watu mimi sijawahi kuwaona. Sasa Mungu anahitaji uombee wale watu. Maybe kuna mtu ambaye anapitia shida, umemwona amelazwa kitandani, muombee, muombee. Mtaje kwamba yule mama kwa jinsia, kwamba yule baba, mtaje, Mungu umeletea huyu mtu, ninamwombea kila vifungo hivyo. Sasa unashangaa yule kule anakuja kupata ukombozi, kumbe saa ingine hata ni mzungu, ataletwa mzungu, ataletwa jinsia yoyote ile. Yaani race yoyote, kwamba ni mzungu, ni muhindi. Unashangaa tunaweza kumwombea kwamba afunguliwe. Mungu ana namna jinsi anavyotumia watu. Anaamini kupitia maombi yako atafunguliwa yule. Sasa mimi mpaka nimeokoka ninaamini kuna mtu ambaye alifunuliwa kwamba aniombee. Kupitia ile maombi yake ndipo nikaja nikapata wokovu. Sasa itashangaza mimi mwenyewe sitaki kufanya hiyo kazi ya kuombea wengine ambao wanaletwa. Mungu anataka tushirikiane, anataka tuwe watii. Unapoletewa mafunuo nini, ni kwa sababu anataka uombea watu, uwajui na wajua wewe waombee. Mungu amekuamini kupitia hivyo viwango alivyokupandisha ili ufanye kazi yake vizuri, maombi yako yaokoe wengine. Anakuja mtu anakulilia, jamani mimi nina shida hii. Mtu mwingine unakuta anatia huruma, jamani hemu niulizie kwa Bwana, niulizie kwa Roho Mtakatifu, nina shida 1 2 3, nifanyeje? Yaani unaona watu wanahangaika kweli. Sasa wewe wengine unajua tukishapandishwa tunakuwa na viburi sana. Mungu amekubarikia karama. Amekupa sijui kwa mfano una jicho la kuona, ni mwana maombi mzuri, amekupa vipawa mbalimbali, lakini tumekuwa ni watu wa kujivuna. Yaani hatuvitumii vile vitu, tutavitumia kwa muda, lakini baadaye tunahisi kwamba tulikuwa tunastahili. Tunashindwa kumtukuza Bwana. Watu wanakuja na matatizo yao, niulizie kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amesemaje na wewe? Unasema huyu naye ni msumbufu msumbufu tu. Kila saa nimuulizie kwa Bwana. Kila saa. Yaani unakereka, unachukiza, na kati umepewa hiyo karama sio ya kwako. Aliyekupa anaweza akakichukua akakirudisha kwake, akampa mtu mwingine akakupokonya. Mtu anakuja anakulilia kila siku inbox, jamani leo nimeota nimefungwa hivi, ninajiona bado nipo kwenye vifungo hivyo, lakini tunakuja tunachukia. Yaani tunaona kama wamekuwa mizigo. Haleluya. Tusiwe watu wa namna hiyo, watu wa Mungu. Tusiwe watu wa namna hiyo. Tunavyobarikiwa, wale ambao hawajabarikiwa inakuwa wakati wao hujafika. Tukiangalia hata kwenye ile historia ya tukisoma pale ile historia ya Hana na Penina, wale wake wa Elikana, tunaona Penina alikuwa amebarikiwa watoto, yule Hana alikuwa hana watoto kama jina lake lilivyo. Sasa yule Penina, Biblia inatushuhudia kwamba alikuwa ni mchokozi sana. Jamani, inavyoongezea sana inamaanisha huyo mtu alikuwa ni too much. Mchokozi sana.
Anamchokoza mwenzake akienda kumlilia Bwana huko, akiwa anapanda huko katika nyumba ya Bwana kwenda kumlilia kumwomba, kwa sababu sisi hatuna mtu Mungu mwingine. Sisi we are not orphans, tunaye baba mmoja ambaye ndio Yesu Kristo, Mungu mkuu, yupo anatuombea na amesema tuombe lolote kwa jina lake naye atalifanya. Sasa analitambua hii siri kwamba tunatakiwa tunapokosa twende tuombe, sio tuanze kulalamika, tuanze kujisumbua, ninafanyaje, tuhangaike huko. Saa nyingine unakuta mtu ndiye tumeambiwa tuombe, lakini mtu haombi. Maombi binafsi nao ni muhimu sana. Mtu aombe anaanza kuhangaika kwa watumishi hao. Hajachukua muda kusema mimi niingie magotini kwa hiki kiwango cha imani alichonijalia Mungu, nimuombe hili tatizo liishe. Ninaumwa, nimuombe ili tatizo Mungu alifungue liishe. Anaanza kuhangaika huko. Mtumishi fulani, Na kati kuna vitu vingine ambao ukiomba tu mwenyewe unapona kwa imani yako. Lakini mwingine anaamini kwamba mpaka amfuate mtumishi fulani, ampigie simu, amtumie message, amwekee mikono ndio anatoka anapona. Kuna vifungo kweli unahitajika, Mungu atakueleza nenda kwa mtumishi fulani ukawekewe mikono ukaombewe ndio utafunguliwa. Lakini kuna matatizo mengine simple tu, unahitaji kupiga magoti kwa imani, unamwomba Mungu anakujalia. Amesema ukiomba yote kwa jina langu nami nitalifanya. Atalifanya, ataondoa huo ugonjwa, atakiondoa iko kifungo, ataondoa hizo chapa za shetani za wachawi ulizopigwa. Anataka tu imani, na ndio maana inatuambia Biblia, pasipo imani haipasi kumpendeza Mungu, kwa sababu usipokuwa na imani hata wewe mwenyewe utakuwa unajitilia maisha kwamba hii hata ya maombi ninayoomba haiwezekani mpaka niende kwa fulani. Ya mtu wa Mungu. Biblia inatushuhudia kwamba katika ile Wathesalonike wa kwanza kuanzia ile sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18 inatuambia kwamba tuombe bila kukoma. Yaani maombi ni muhimu sana. Sasa katika maombi pia kuna kanuni. Kuna kuombea wengine, kuna maombi binafsi, kuna maombi ya vikundi, Vyovyote vile mnaweza ukawa ndani ya, kwa mfano mnaweza mkawa katika ibada, yale maombi mnavyoanza ibada ile. Kwa mfano mimi mahali ninaposali kuna maombi, kuna ile saa 9 ndipo ibada inaanza. Kwa hiyo saa 9 tunavyoomba vile, yale ni maombi ya kikundi ya watu wengi, mjumuiko kanisa zima. Kwa hiyo waga yana nguvu sana. Pale pale unavyosema tumuombe fulani, omba na wewe. Vile Roho Mtakatifu anavyokushuhudia. Sometimes Roho Mtakatifu atakwambia, muombee mtu fulani, ombea kitu fulani. Inaweza ikasema kwamba wanaombea kanisa, maybe wanaombea mchungaji wa pale, ndio mtamwombea, lakini baadaye Roho Mtakatifu atakwambia muombee na makanisa mengine, kwa sababu Kristo hajagawanyika. Kristo aliokuwepo pale katika hilo kanisa, nguvu za Mungu zilizokuwepo pale, ndipo ni kama ni kanisa lako lipo sehemu nyingine, ni Mungu yule yule. Kwa hiyo kama mkimwombea yule mchungaji, Mungu atakwambia saa nyingine unakuta katikati Roho Mtakatifu anakushuhudia, muombea na wachungaji wa makanisa wengine. Ndio utakuja utaanza kusema ninawaombea wachungaji wa makanisa mbalimbali, yenye nguvu za Mungu wa kweli, Mungu ambaye ameketi juu mahali pa juu palipoinuka, unawaombea. Kama ni wachungaji unawajumuisha wachungaji wote. Watumishi wa Mungu unajumuisha, makanisa unajumuisha wote. Hivyo unakuta hauishi tu pale pale. Sasa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu, nilikuwa nataka niseme nini? Kwamba maombi ya binafsi ni muhimu. Maombi ya vikundi nayo ni muhimu. Maombi vile vile hayo ambalo Mungu anataka uombee watu fulani, kwa mfano binafsi, Mungu atakwambia muombee yule, ni muhimu sana, usije ukaignore. Usipofanya hivyo ni dhambi. Nakumbuka mbinguni hatuingii kama tuna dhambi, tuna doa lolote. Dhambi ni doa katika mavazi yetu. Hatuwezi tukaingia katika ufalme wa mbinguni. Hatuwezi. Kinyonge hakiwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa ni mapenzi ya Mungu kukutanisha wewe na hili somo. Tumekuwa ni watu tunausumbuka sana. Biblia ishatuambia msijisumbue kwa neno lolote. Hayo masumbuko ni ya nini? Unaanza kutilia mashaka, jamani, huyu mbona yuko hivi? Unaanza kutilia mashaka, mbona hili kanisa silielewi? Emu, ingia magotini, omba. Unavoomba unafanya communication na Mungu. Kama huyu mtu anamtumikia Mungu mwingine, sio Mungu yule ambaye umemuita, au kama ana nia nyingine katika maisha yako, Mungu atakufichulia. Mungu sikio lake si zito, anasema sikio langu ni jepesi, naweza kusikia. Na mkono wake si mfupi. Inaonyesha kama yule mtu ana ajenda nyingine, ndugu yangu, sisi tumeambiwa tunyamaze na Bwana atatupigania. Vita si ya kwetu. Wewe kazi yako ni kuomba, kupeleka haja zako mbele za Mungu. Bwana nisaidie, nina mashaka na kanisa fulani, nina mashaka na mtu fulani, nina mashaka na mtumishi fulani. Bwana yeye ndo anajua, atakujibu, atakupa majibu tu kwa wakati wake. Kuna roho zingine chafu hazitoki mpaka uombe, ufunge. Maombi na vifungo, nashangaa hizo roho ndo zinatoka. Sasa ingia magotini, omba Mungu, omba. Mwambie Mungu, nina haja ya 1 2 3, nataka unitimizie hivi. Atakufichulia kila kitu. Mungu sikio yake si zito. Sasa kama unayo maarifa, utashangaa unamtenda Mungu dhambi. Unaingia unajichumia dhambi zingine, kwa sababu hisia zako shetani naye atapitia mlango huo huo. Ataleta mawazo yake, ndio anachochea kwamba ndio, huyu si mtu sahihi, huyu yuko hivi, huyu ni kinyume, huyu ni hivi, hili kanisa silo. Wakati umeambiwa wewe uombe, unavyoomba Mungu analeta majibu yake. Haleluya. Sasa tuwe watu wa kupenda maombi. Tunataka tudhihirishiwe kitu fulani, tuingie kuomba, tusali.
The only thing, watu unaona watumishi wote wa zamani walikuwa wakitaka kitu wanatoa sadaka, wanafanya maombi, wanafanya vifungo, Mungu anakuja anajibu. Sasa Mungu ni yule yule jana leo na kesho, hawezi kubadilika. Tusio watu wa mwilini mwilini kwanza kurushana maneno, oh fulani, oh fulani. Otherwise Mungu amekwambia ufanye hivyo. Kama hajakwambia, we have to follow the Bible. What does the Bible say? Inasemaje? Kwamba tusijisumbue kwa lolote. Usihangaike kwamba hiki kitu kikoje. Wewe ingia magotini, omba haja yako ijulikane mbele za Mungu na Mungu atakupa majibu yako. Hatua itafatiza pale kwa wakati ambao Mungu ameuchagua. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe ulikuwa na hiyo tabia, hutaki kuombea watu ambao Mungu amekuletea. Anza sasa, mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe watu wote ambao uliniletea niombee. Ninaomba kwanza toba. Yamkini kuna wengine walishapata madhara. Maybe kuna mtu mauti ilikuwa inamfuata, umeona ajali, mtu kagongwa na gari. Sasa Mungu anataka uombee ili ajali itenguke, ili isije ikatokea ulimwengu wa mwili, kwa sababu vitu vyote vinaanzia rohoni. Wewe ukuomba, yule mtu akagongwa, ndugu yangu, unabidi uombe toba na rehema. Sijui ni mara ngapi Mungu amekuonyesha matukio kama haya, unabidi umuombe kwanza Mungu toba na rehema kwa kutokuombea hao watu. Kuna watu wamepatwa na mabaya. Ulioteshwa mtu ameachishwa kazi. Sasa Mungu anataka uombee, usimamie, kwamba ile kazi asiachishwe, aendelee kufanya ile kazi, wewe ukuomba. Ukabaki tu, mbona nimemwota mtu fulani ameachishwa kazi. Mungu hakutaka tu utambue ukae, hapana, uombe, utengue kwamba aendelee kufanya ile kazi, kwa sababu ile kazi inasaidia katika kujenga kanisa, inasaidia watu hivyo. Yule mtu anafanya ile kazi sio kwa manufaa yake, kwa ajili ya kujenga kanisa. Sasa shetani akishaona hivyo, atajaribu kumtoa huyo mtu kwa namna yoyote. Sasa wewe umeletewa hiyo ndoto, uombe. Ndugu yangu, hujaomba, omba rehema na toba. Mwambie Mungu nisamehe. Kwa sasa hivi wewe very careful Mungu anavyosema na wewe. Hivyo. Ulikuwa unamshutumu mtu fulani ni agent, ni mchawi, kumbe si. Yaani kama Mungu hajakuhakikishia, nyamaza tu. Wewe endelea kupambana naye rohoni. Mungu amekuonyesha sijui hivi naye rohoni. Nenda kwa maombi. Huko ndio tunaposhinda. Omba, tengua, kama ni mishale mrushie. Itajidhihirisha tu. Yule mtu hawezi akastahimili. Moto lao, hawezi akastahimili moto lao. Hawezi akastahimili moto lao kwa sababu Mungu wetu hadhihakiwi. Eti aje mtu aseme mimi ni mtumishi wa Mungu, afu kumbe si. Amekaa tu anatembea tembea huko madhabahuni. Hapana, Mungu hadhihakiwi. Ipo siku ule moto utamla huyo mtu. Kwa hiyo ni kwenda magotini kumuomba Mungu. Sio kwanza kunyoshana vidole, huyu yuko hivi, huyu ni agent, huyu sijui ni Yuda, huyu ni nani. Ingia magotini, omba. Mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tuhubiriwe kweli. Tupo nyakati za mwisho, watu hawajasikia neno, watu hawajaambiwa, hawajui siri nyingi. Waambiwe siri, waache wafue mavazi yao. Mungu anataka tuhubiri injili ya kuokoa watu. Hataki hata roho moja ipotee. Sasa tufanye kazi yetu. Hayo mengine sijui nani mchawi, nani yuko hivi, twende kwa magoti. Haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Mungu naye hata nyamaza. Sikio lake si zito, atasikia, na mkono wake si mfupi, atanyoshea hao watu, atawang'oa katika hiyo sehemu. Lakini kama ni mtumishi wa kweli wa Mungu, Mungu atakudhihirishia vile vile kwamba huyu mwanangu ninamtambua, nimemtoa sehemu fulani na ni mwaminifu, na nimempa kazi ya kufanya. Hapo sasa ndio tuende tujue tunaingiaje. Otherwise vitu vingine ni kujisumbua tu. Mungu awabariki, muwe na siku njema.